Ni yale yale shetani anatufanyia, akwambia Ramadhani ishafutwa yote, sasa anzisha kitabu kipya. Sasa mtu ana wasiwasi, kisha baadaye ng'ang'ana afunge na zile sita zile, ambao atakayefunga Ramadhani afuatishe na siku sita, ni kana kwamba mfunga mwaka. Kwa hiyo mwaka mzima nishafunga, sasa nikipiga madhambi yangu sina matatizo. Ingekuwa kama ile kisa cha Asma'i rahimahullah taala, Imamu al-Asma'i amwona jamaa ameiba mahali, ameiba chakula, akasema acha nimfuatilie huyu kaiba, ni njama, ni kazi. Alipomwona ameiba, amekimbia, amekimbia, ameenda, mwisho amemkuta maskini, akampatia kile chakula. Sasa Imamu al-Asma'i amwambia, kwa nini wewe umeiba? Akasema, bwana sikia, usiingilie biashara yangu na Mola wangu. Mimi bwana nafanya biashara na Mola wangu. Sasa biashara gani? Nifahamishe na mimi pia nifanye hiyo biashara. Akasema hii ni biashara isiyokuwa na hasara, ina faida kweli kweli. Ambia kwa nini? Asema Allah shasema man jaa bil wa man jaa bisayiati fala yujza, ukifanya dhambi walipo mara ngapi? Moja, mfano ile dhambi, si ndio? Kwa hiyo mimi ninafanya dhambi moja la kuiba, lakini man jaa bil hasanati unalipo mara 10 zuri, si ndio? Kwa hiyo mimi nimefadhilisha nipate dhambi moja ili nipate thawabu 10. Kwa hiyo zile thawabu 10 Allah akinilipa dhambi langu moja ata minus katika zile 10 moja, nitabakia na ngapi? Sasa uone napoteza moja ili nipate 9. Nimefanya biashara, sijafanya biashara? Imam al-Asma'i akamwambia subhanallah, inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri, akubali isipokuwa kizuri. Kwa hiyo mara nyingine shetani pia yucheza na akili zetu.
MBTV, dira ya maisha yako.